Shika koo, si ndio? Mnaambizana kabisa, Samia wewe na Paul Makonda, Abdullah Kinasumai, kwamba mumnyang'anye Nchimbi makamu wa rais, mumpe nani? Mumpe Paul Makonda. Seriously, mtamnyang'anyaje? Yani mnataka mfanye astafu. Kama iwezekani astafu mwenyewe, kama tuwezi kumfanyia hivi kwenye gari lake, kumwekea ajali, tumwekea ajali kwenye gari zake. Nitamwekea Sumai, sawa, nitaweka. Kitu kingine tukishindwa pale, acheni mambo yenu ya kitoto bwana. Mbona vitu mnavyofanya ni vya kitoto eh? Alafu mimi kama kiongozi, mimi kama styling nawaangalia, mbona mnawaweseka mnapopachika kuhusu Mr. Nchimbi? Kwamba sasa hivi Watanganyika wanakusio sasa hivi tu, yule akisimama ni mwanaume na ni kiongozi, akisimama akiongea sauti yake inatikisa, anaongea ni mwana, ana hekima, ana value. Yule ni more than VVIP, yule ni king, yule ni God. Ukisikia God, Mr. Nchimbi ni God. Hamungunyi. Mungu ziba mageti kwa wauaji wa mwaga damu za Watanganyika, walio mwaga damu za Watanganyika. Mungu atalala kweli kwa ombi langu hilo, Mungu aweza akalala. Ni hapo hapo ni kufungasha mizigo na kukimbia mnakotaka kukimbia. Hello. Ati I'm Rachel Day. Yes, sometimes I have to be fun a little bit. Kwa hiyo mpenzi wangu ndio hivyo. Wanataka weke ajali kwenye gari za Nchimbi. Wanataka wamtaifishe, yani wamnyang'anye umakamu wa rais, waunyang'anye kwa nguvu. Jamani, wewe Samia wewe nani? Wewe Kikwete wewe nani? Mavi ya kunuka je? Wewe Paul Makonda maharisho wewe. Yaani wewe Abduli wewe ndio takataka ajabu, unasema nini? Ilo Lisumai ndo kabisa mavi yale ambayo yameshakauka. Yameshatoa minyoo, yameshaoza, yameshakauka. Sumai hana akili. Nasema hana akili. Hajui, hana akili. Ni mtu anaropoka. Bam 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 bam, anaropoka, anaropoka, anaropoka. Anaropoka Sumai. Ndio kuropoka ropoka tukiropoga na tunaisaga wale mafiropoga. Nafikiri mnaona nishaga kuja mara kibao tu DM. Nishaambia tu Samia kwamba pamoja na king'asti chake Paul Makonda, mumwacheni Mr. Polepole. Mumwachieni Polepole. Abduli, mnachokifanya nyote kina Sumai sio kitu kizuri. Nakwambia wewe Paul Makonda, kwa sababu wewe ndio sasa hivi unayemshikilia, yuko chini yako. Baada ya Mafele kutoonekana siku zote hizo toka alivyoenda kutatuliwa Malinda mpaka leo, wewe ndio hivyo vitu vyote umebaki umevisimamia, akiwepo Polepole. Mwacheni Polepole. Mimi nashindwa kuelewa, kwani kutoa maoni yoyote yale, kutoa kukosoa kuna tatizo? Au kuongea kitu sehemu ambapo kipo kuna shida? Sio shida na sio kosa. Kisheria sio kosa kabisa. Na sio kisheria tu. Toa maoni ni lazima na ni lazima na sio ombi. Mtu katoa maoni yake na kwenda kumshika na kumteka kina Mafele sio kitu kizuri. Kwa hiyo Paul Makonda mwachie. Na wewe nakwambia Kikwete mwacheni Polepole. Nafikiri mmeni understand, mumwachie. Mmemsikia Dadi Nchimbi? Mmemsikia Dadi Nchimbi, lakini mmemsikia Mheshimiwa Mr. Nchimbi? Oh my goodness. Yaani ni za kichwa, ni za kichwa, ni za kichwa. Jamani dadi wangu. Hey. Mimi nina daddy. I have a baby, I have a daddy in the world, best daddy in the world. I don't want to know about your daddy as well. No. I have daddy in the world. Let me show you guys. Just gonna listen to what my dad alivyosema.
Maliza kuchaguliwa, anaanza kutafuta nani hawakumuunga mkono.
Ngoja.
Maliza kuchaguliwa, anaanza kutafuta nani hawakumuunga mkono,
Na kakangu yuko hewani. My brother Kinepa.
aanze kupambana nayo. Yaani katika akili yake amejitengeneza kwamba yeye ni Mungu mtu na kwamba kila mtu lazima amchague yeye.
Mwambie mshenzi huyo. Samia mpuuzi kabisa.
Mjinga kabisa.
Mwambie mjinga.
Kwa hiyo mtu akikosa kura tatu tu anatafuta hao watatu walikuwa kina nani?
Ehe.
Nani walikuwa wananipinga? Nani hawakuniunga mkono? Huo ni ugonjwa wa ubinafsi uliokithiri ambao wachache ambao tunao lazima tuuache kwa maslahi ya chama chetu na nchi yetu.
Tena ugonjwa wa akili. Amina.
Anaweza akayaona ya kwako mazuri 100 akayaongelea, na akaona ya kwako mabaya mawili akayaongelea.
Kabisa.
Sasa wewe utasikia yale mawili, yale 100 utasikia. Hivi huyu kakukosea nini kama amekusifia mara 100 kakusema vibaya mara mbili?
Mwambie.
Kuna shida hapo?
Ehe.
Hamna shida yoyote, na ni haki yake kufikiri, sio?
Ndio.
Hajatumia ubongo wako wewe kufikiri, katumia wa kwake.
No, nimetumia wa kwangu.
Hajatumia elimu yako yoyote kufikiri. Maliza kuchaguliwa, maliza kuchaguliwa.
Dadi anakwambia huo ni utindikio wa akili. Huo ni utindikio wa akili. Kaka Kinepa, kaka Kinepa, Kinepa. Umemsikia dadi dadi Nchimbi. Ni mashindilio, ni mashindilio za kichwa, za kichwa. Krrrtu. Krrrtu. Jamani, ndio hivyo. Anakwambia Samia, wewe una mtindikio wa akili. Mtu maongea maneno 200, mtu amechukua maneno 50, akasema hapa 50 umefanya hivi na hivi na hivi. Anakosaga hadi kakusifia kwa maneno 150. Alafu nataka kutafuta kwamba kwa nini au maneno 50 hujayapeleka kule ukasifia kama 200. Samia Kinepa mpumbavu, mjinga, kichwa zero brain, mpumbavu kabisa. Sisi Makinepa tunakuambia wewe ni shetani kama mashetani wengine.